Tekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoyatoa juzi wilaya ya Temeke. Tumefika hapa, baadhi ya viwanda tayari tumeshavitembelea na kimojawapo ni hiki tulicho leo, na tumejionea changamoto na athari za mazingira zinazotokana na kiwanda hiki. Sasa ni kwa ujumla wake naona viwanda vya aina hii vina changamoto zinazofanana. Sasa tunatoa wito kama NEMC kwamba ukiwa na kiwanda chochote cha uzalishaji lazima kuwe kuna mifumo thabiti na imara inayotakikana kama vile tunavyoelekeza katika vyeti vya mazingira. Unapozalisha maji ya viwandani hakikisha kwamba yale maji unayachakata inavyopaswa na yanahifadhiwa yanavyopaswa. Maji ya mvua yanakuwa yanapokelewa yanavyotakiwa na kuhifadhiwa sehemu husika, na vile vile chochote kinachozalishwa kwenye kiwanda ambacho kitakuwa na viashiria vyovyote vya uharibifu wa mazingira basi yafanyiwe mchakato vile inavyotakiwa. Kama ni vumbi, kuhakikisha vumbi halizalishwi. Kama ni maji tiririka, basi yasiende nje ya kiwanda chako, bali uyahifadhi na kuyachakata vile inavyotakiwa ili isilete athari za kimazingira pamoja na jamii ambazo zinategemea miundombinu au rasilimali katika maeneo hayo. Sisi NEMC tunatoa wito na onyo kwa viwanda vyovyote vya uzalishaji wa aina yoyote nchini, lazima tufanye tathmini ya athari za mazingira, na vile viwanda vyenye vyeti hivyo husika tayari basi wazingatie maagizo na matakwa ya vile vyeti vinavyotakiwa. NEMC tunatoa wito na tunasisitiza kwamba ndani ya mwezi mmoja kama viwanda hivi havijafanya vile inavyotakiwa katika kuzingatia athari za mazingira au kurekebisha kusiwe kuna athari za mazingira kwa sababu ya shughuli za uzalishaji, basi wafanye hivyo. Ifikapo tarehe 30, kama kiwanda chochote nchini kujumuisha na hapa wilaya ya Temeke hakitafanya hivyo, basi tutachukua hatua za